Mimi manzorake nogeu. Mimi manzorake. Mimi siweza kuishi tena mimi. Mateso gani? Manzora.
Shemeji, acha. Mume wangu. Mume wangu. Mke mwenza njoo.
Ni kweli.
Acha. Acha.
Beka, nini tena? Nini?
Huyu.
Manzorake mimi kaka.
Achana na haya mambo Beka. Mke wangu, ona sasa yataka kujiua kwa sababu ya haya mambo yako.
Nataka kanifunge, nataka kanifunge mimi.
Lakini ajue kwamba kufungwa utafungwa. Manake nimemwagiza mwanasheria wangu anakuja.
Mbona una roho huruma wewe mwanamke wewe?
Hakuna cha roho huruma, yeye hivi alivyoniharibia dadangu.
Dada kwanza kama mwenyewe maana nyamaza.
Nasikia kwa bishwa kwanza.
Usijifanye hivyo.
Nasikia kwa bishwa.
Basi nini? Mwanamke una roho mbaya wewe.
Haya wewe, kama ingekuwa ndugu yako wewe ungekubali.
Mimi chani mzorake mimi.
Nani?
Usijiue, ukiondoka mimi nitabaki na
Oh, mwanasheria.
Wewe mwanasheria, msubiri mwanasheria yuaja.
nani?
Ndio utajua ujui. Subiri mwanasheria wangu akifika hapa ndio utajua
Karibu.
Huendi kokote, huendi kokote.
ujui. Uendi kokote manake ujui uchungu wa dada wewe. Wewe ulizaliwa peke yako kaa jiwe.
Habari zenu.
Nzuri, karibu huku, hata usikie huko mbali. Njoo kae hapa. Kaa hapa. Karibu.
Mi ni Mapenzi, mwanasheria wa Madikodiko hapa. Nimekuja hapa kwa sababu kuna kesi, nasikia Beka amembebesha Zai ujauzito.
Ndiyo, Zai ni ndugu yangu.
Sasa mi nilikuwa naomba unielezee kitu gani kilitokea ndio nijue tutaiamua vipi hii kesi.
Zai ni ndugu yangu ambaye amesoma mpaka form 4 na sasa hivi yupo college na bado anaendelea. Mimi namlipia school fees, nalipa kila kitu, semester zote nalipa. Na kumsumbua huyu mume wangu na kucheza vyama na kufanya kila kitu ili ndugu yangu asome aweze kusaidia kwetu nyumbani. Mimi niko peke yangu ambaye ni mkubwa. Zai ndio sasa hivi anasoma ili aweze kusaidia. Huyu amekuja kumbandika ndugu yangu mimba.
Na Zai huyo huyo ambaye alikuja kumdanganya huyu akasema haya asome.
Sawa.
Umeulizwa wewe ndio mama Dikodiko.
Hata kama na kujibu huyo
Umeleta mwanasheria wewe?
Jamaa, mke wangu, basi acha tusikilize mwanasheria.
msichana alisema asomi.
Mimi nina imani hili jambo litaisha salama.
Sawa, kwanza tusigombane. Beka,
Naam.
haya maneno ambayo yazungumza Madikodiko ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli, lakini aliniambia asome huyo msichana mimi.
Na Zai mwenyewe yuko wapi?
Yuko huko ndani, kazi yake ni kulala ovyo ovyo tu.
Basi naomba aitwe.
Zai. Zai.
Waalaikum salam.
Salam.
Zai, mambo? Uko poa? Sasa Zai, wewe una miaka mingapi?
19.
19. Na pengine wakati ulikuwa mnafanya hivyo vitu na Beka, alikulazimisha?
Hajanilazimisha.
Je?
Mwapendana sio? Ni mtu wako wa kwanza ama ushaifanya hivyo vitu huko nyuma kabla?
Ni mtu wangu wa kwanza.
Okay. Sawa. Sasa mama Madikodiko na familia yote ambayo umeniita hapa, hii kesi ni rahisi na si rahisi pia, lakini mimi nina wazo, hii kesi ishe kinyumbani.
Ndio.
Maanake kama mnavyoona huyu msichana hapa hajalazimishwa na she's above 18, ana miaka 19, hiyo inamaanisha ni mtu mzima anaweza kujiamulia. Sawa. Sasa mi naona hapa sasa hivi mshirikiane naye ajifungue salama, akishazaa atamua mwenyewe, aidha arudi shule asome ama aishi na Beka.
Kuishi na Beka hawezi. Kuishi na Beka hilo siwezi kuliruhusu.
Sasa hilo swali lafaa liulizwe Zai, si wewe.
Mimi namjibia kama mkubwa wake.
Zai unamtaka kumtaka.
Wewe ya kuhusu nini? Hii kesi kwanza wewe ulikuwa kwa ufai kwa hapa.
Sawa. Kwa hiyo mwanasheria, ina maana hakuna hatua yote ambayo inaweza chukuliwa Beka.
Achukuliwe.
Mimi hapa sioni kesi kwa sababu huyu msichana hajabakwa huyu wala hajalazimishwa, waliamua, yani waliridhiana, yani hapa hamna kesi.
Kwa hiyo wakili, mimi nakuuza, kwa hiyo siweza kuvia jela mimi.
Hauwezi. Hii kesi iishe tu nyumbani.
Na nisema
Alhamdulillah.
Mke wangu, mambo yameisha salama haya. Kwa hiyo tusameheane.
Mtu ananiondeza tu iba wiki mbili mbavita kuna kesi ya polisi rorose. Kuniondeza tu iba mtu mpaka nitakanziorage mimi mbavita kuna kesi ya polisi yoyose. Ah.
Beka, fanya heshima yako.
Nkakwendani. Heshima yani, heshima yani, heshima yani unantutuza mbavita kuna ta kesi ya polisi iba.
Fanya heshima yako, la sivyo, nakwambia nitaita gari la polisi sasa hivi.
Shemeji huyu mtoto ana roho yo vinyukombira mimi.
Nitaita gari la polisi sasa hivi. Fanya heshima yako.
Yashaisha, yashaisha.
Haya Beka, haya maneno yameisha. Wewe kafanya shughuli zako zingine.
Kajitayarishe bwana harusi mtarajiwa.
Kaka lakini huyu mtoto ana roho mbaya nena naye yuni mtu ana roho mbaya hiyo.
Roho mbaya ilikuwa kwa taka ninyamaze kumtilia ndugu yangu mimba. Ilikuwa ni nyamaze.
Basi mke wangu, yameisha salama, tumlanini shetani. Haya maneno yameisha salama. Tutalea ujauzito, akijifungua tutamlea mtoto inshallah.
Kwanza watuletea mawingane tu ndani ya nyumba.
Basi mimi waache, mtaendelea wenyewe huko mbele.
Sisi tutashukuru sana mwanasheria.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante. Zai, kila la heri mama.
Asante sana. Karibu.
Mama Madikodiko.
Karibu mami, tutaonana. Tutakuja ofisini.
Haya. Haya.
Sawa basi. Zai kajipumzishe.
Hapa hapa.
Haya. Mambo yameisha salama haya basi. Kila la kheri mke wangu. Leo zamu yako.
Naja mume wangu. Yaani leo nilipokuwa na raha leo. Napanda mpaka juu ya dari.
Haya.
Nitakufunga wewe mwanamke wewe, usinichezee mimi.
Unifunge kwa lipi? Unifunge kwa lipi?
Nakwambia nitakufunga.
Tena nakwambia Beka nunua hata Pampers wewe. Kwa nini?
Kwani uliambiwa Beka utakununua pampas?
Kwa nini? Naja kukutia jingumi moja mpaka na jitumbo nitoke.
Ah, njoo ujaribu, njoo jaribu tukupige kama ukaja na trailer wewe.
Wow, mulijisahau mpaka madada mwaingia kwenye familia.
Njoo hapa, njoo hapa. Na wewe naye ulitiwa mimba na Beka kisa nini? Hii mimba toka, yaani mimi hata nashindwa. Beka ukitiaje mimba Zai? Katika watu wote wanaume wote wazuri ambao wakutaka wenye thamani wenye pesa, watu waje mimba na Beka eh. Beka mbona mfuga hapa kama kuku? Sijui alikudanganya na nini?